Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuweza kuona siku ya leo, siku ya Jumatatu, mwanzo wa wiki. Bwana tunakushukuru. Wapo wengi walitamani kufika siku ya leo, lakini Bwana si mapenzi yao, wamemaliza muda wao wa kuishi hapa duniani na sasa hawapo. Bwana tazama, sisi bado tunaishi, bado umetupa pumzi Mungu wetu, tunaishi. Tunakushukuru, tunasema asante kwa upendo, maana wewe Mungu ni pendo. Tunasema asante kwa kutupa kibali cha kutupa ruhusa ya kuweza kuona siku ya leo. Bwana tunakupenda, tunalinua jina lako, tunaishusha miungu mingine ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Mungu unayeishi, kwa kuwa kwako liko tegemeo la uzima wa milele, kwa kuwa kwako pekee ndio uzima wa milele ulipo. Bwana tunakushukuru, asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa kuwa Bwana umetupa kibali cha kuweza kuona siku ya leo. Ninamfunika mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya mmoja, juu ya yeyote ambaye yuko ndani ya kundi hili Bwana, na yeyote atakayeenda kusikiliza ujumbe huu Bwana, nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yake. Tunakukaribisha Bwana Yesu, tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha Bwana wetu, tunakukaribisha Mungu wetu, tunakukaribisha Mfalme wa amani. Karibu Bwana, ili uweze kushiriki ibada hii, uweze kushiriki muda huu pamoja nasi. Karibu Mfalme, karibu Mungu wetu, karibu Mtakatifu, karibu Bwana, tunakukaribisha. Tazama tumekusanyika kwa ajili yako, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tazama upendo tulio nao kwako, ndio maana tunakukaribisha. Tumia muda huu pamoja nasi Bwana. Roho Mtakatifu karibu pia. Tazama tunavyokupenda hata wewe pia, maana wewe ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, ni rafiki yetu. Maana kwa wewe sisi tunaishi maisha ya utakatifu sawasawa na neno la Mungu na sheria za Mungu zinavyosema. Karibu pia tufundishe. Tazama tuko tayari kama kanisa la Bwana. Tazama tuko tayari kama kondoo wa Bwana. Tazama tuko tayari kama wafuasi wa Bwana. Tazama tupo tayari kama taifa takatifu. Karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu, nenda katufundishe, nenda katufunua yale yaliyo ya rohoni, nenda kaseme na roho zetu na nafsi zetu. Tuko tayari sasa kupokea chakula ambacho ni neno la Mungu. Tuko tayari kupokea somo ambalo ni la muhimu kwa ajili ya chakula cha nafsi zetu. Roho Mtakatifu, tumia nafasi hii sasa. Tumia kinywa changu, tumia akili na ufahamu, nenda kafundishe kundi hili, nenda kasimame kwa niaba yangu, maana wewe unaniwakilisha. Nimetoa mwili wangu kama dhabihu kwa ajili yake Bwana na kwa ajili yako Roho Mtakatifu, ili upate kuutumia. Tumia sasa, nenda kaseme na kundi hili, nenda kawafundishe, nenda kawagange moyo, kawatie moyo wale waliovunjika, wamekaa chini wanalia, wamekata tamaa, wanasema Bwana uko wapi? Nenda kawaponye majeraha yao, nenda kawasaidie, kawainue tena, wakasimame, imani zao zikakue, wakasimame imara, wakaendelee na wokovu. Maana tuko nyakati za mwisho, vita viko malangoni, vimesimama. Shetani naye pia ameapa kwamba watu wengi anataka kuwadondosha, lakini taifa takatifu na sisi tumeapa kwamba wengi watakwenda kwa Bwana, maana tumesimama pamoja na Bwana. Roho Mtakatifu, tumia muda huu sasa. Basi natumia mamlaka ya jina lako takatifu, ninafuta kila michoro ya uovu Bwana, ninaifuta kwa damu yako ya thamani. Natengua yote yaliyoandikiwa kifo siku ya leo, kifo kikiwa kama mchoro wa uovu, natengua ile mauti, ninaishusha kuzimu. Ninatamka uzima, uhai na afya juu yake Bwana. Nabariki hata vyakula na vinywaji tunavyoenda kuvinywa na kuvila siku ya leo. Nafunga kila uovu, ninauharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Naachia jema tu na zuri tu ambalo ni la kwako Mungu unayeishi likatimie kwa kila mmoja mmoja siku ya leo. Ninaharibu kila kusudi ovu la kishetani, ninaliharibu siku ya leo, halitatimia kwa mtu yoyote. Sante Bwana, tunaomba tuanze na wewe ukiwa kama Alfa na tumalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Sante Yesu Kristo wa Nazareth, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Leo ni siku nyingine, ni siku ya Jumatatu, mwanzo wa wiki. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuweza kukutana tena. Siku yetu ya leo tunazungumza somo hili ambalo nimekuta watu wengi wananitumia, wengine audio, wengine wakipiga simu, wengine wakituma ujumbe kwa baadhi ya maadimini vita wanavyovipitia katika lango la ndoa na familia. Nikakuta leo nilipanga kitu kingine, lakini Roho Mtakatifu akaniambia fundisha somo hili. Kuna mmoja au wawili ambao unaenda kuwaponya siku ya leo, lakini wanaweza wakawa wengi zaidi ambao wengi hawapo katika kundi, lakini watakaposikia ujumbe huu utawasaidia, watasimama imara na imani zao, watasimama imara na njia walioichagua, watasimama imara na Yesu, watatunza mavazi yao ya utakatifu na wao watapata kunyakuliwa. Peleka somo hili, wapo ninaotaka kusema nao. Roho Mtakatifu anasema wapo anaotaka kusema nao. Bwana anasema wapo ambao anataka leo kusema nao, ambao wanapitia vita katika lango la ndoa na lango la familia kwa sababu wamemchagua Yesu. Somo letu linasema usimwache Yesu kwa vita isimamayo lango la ndoa na familia. Yesu yu karibu kuja kwa kanisa lake. Narudia tena, usimwache Yesu kwa vita isimamayo lango la ndoa na familia. Yesu yu karibu kuja kwa kanisa lake. Tutasoma kitabu kitakatifu Luka 9 mstari wa 62 unasema, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Yesu akasema, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Wengi tunatambua kwamba Shetani aliapa wengi anataka kuwapeleka kuzimu, lakini ujio wa Yesu duniani, ufalme wa mbinguni uliletwa duniani. Mungu mbinguni naye aliapa kwamba wengi wataingia ufalme wa mbinguni, wengi watamkiri Yesu, na wengi watapiga goti na kusema Kristo ndiye Bwana, na wengi watakombolewa, na wengi wataishi maisha ya utakatifu, na wengi wataiona mbingu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunachopitia ni kipindi ambacho vita vipo duniani katika ulimwengu wa roho, kati ya miungu wawili, kati ya huyu mungu feki ambaye ni takataka, ni uchafu na hatupaswi kumwabudu, ambaye ni Shetani akisaidiana na vibaraka wake ambao wanampelekea mavuno huyo baba wao wa uovu. Lakini na sisi pia tuna Mungu wetu ambaye ndiye mbabe wa miungu wote, ambaye ndiye Mungu aliyemuumba hata huyo mungu feki, ambaye ndiye Mungu anayeweza kutupa pumzi, anayeweza kuua na anayeweza kurudisha uhai. Ndiye Mungu huyu anayeishi, ambaye Mungu huyu sasa na yeye pia hataki tupotee, hataki twende motoni. Ameweka utaratibu wake kwamba ili usiende motoni, ili usiende kuzimu, mkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye daraja, Yesu ndiye muunganiko. Huwezi ukamfikia Mungu bila kuwa na bondi, muunganiko kati yako na Yesu. Huwezi ukavuka upande mwingine wa mto pasipokuwa na daraja. Kama daraja alipo, basi utabaki upande ule ule. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaona hapa wapo wengi walionitumia message, wapo wengine wakafanikiwa kunipigia simu wakiwa wanalia sana, na wengine wakatumia maadimini message, na wengine wakawapigia maadimini wanalia. Vita vimechachamaa kwenye lango la ndoa. Waume wamesimama, wanawake wake zao wamesimama, hawataki huyu Mungu waliyemchagua. Katika taasisi ya kwanza iliyoletwa duniani, taasisi ya kwanza ilikuwa ni ndoa. Kuumbwa kwa Adamu na kuumbwa kwa Eva, ile ilikuwa ni taasisi ya ndoa inarejistiwa duniani, kwamba hawa wawili watakuwa mwili mmoja, hawa wawili watashirikiana, wataijaza dunia, ambao hapa kuna upendo, hapa kuna mahusiano na hapa kuna ndoa.
Watashirikiana, wataijaza dunia na Mungu atapata wanadamu wa kuishi hapa duniani. Ndivyo na sisi pia. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anachotumia ili kudondosha watu wa Mungu, anaangalia ni kitu gani unakipenda sana toka moyoni mwako. Hawezi kwenda kwa watu baki, anajua pale akipaminya wewe hautaumia. Ataangalia kile unachokipenda zaidi. Maana neno la Mungu linasema yule anayempenda baba au mama yake au anayempenda mwanaye zaidi hanifai katika ufalme wangu wa mbinguni. Wa kwanza kumpenda ni Yesu Kristo. Wa kwanza kumpenda ni Mungu wako anayeishi, ndiyo wa kwanza kumpenda. Ndio maana shetani njia anayoitumia ni kuminya familia, kuminya ndoa, kuminya mtoto, kuminya mume, ili kupitia hiyo uweze kumwacha Mungu wako. Angalia, wengi wanatishiwa na waume zao, wengi wanatishiwa na watoto wao, wengi wanatishiwa na wazazi wao. Mwache huyo Mungu uliyemchukua, mwache huyo Mungu unayemfuata. Sasa swali la kujiuliza, kama wanampenda Mungu, mbona wanakwenda kanisani, lile kanisa ambalo wanamsalia yule Bikira Maria ambaye ni malkia wa mbingu, au Mungu mke, au Yezebeli? Maana ndizo hizo sala za Salamu Maria, wanasali hata ufalme wa baharini wanasali, ufalme wa Lusifa wanasali, wanamsalia na kumuinua na kumtukuza yule nguva mke ambaye ni malkia wa mbingu, wanamkandia unga, wanamtolea sadaka, ndiye huyo. Kisoma Biblia ameandikwa. Na ndio maana wengi wanaosali hii sala ya Salamu Maria wataenda kuzimu. Hati za mashtaka zimeandikwa mbele zao, wataambatana na hizi hati kwa kuwa waliabudu miungu mingine. Na ndio maana hata ili watu waweze kuto kujua haya, unaona Waroma wameweka Biblia zao. Biblia zao ni tofauti na Biblia hizi za kweli. Mambo mengi kweli kwenye Biblia wameshayabadilisha, wameficha ukweli, kwa kuwa watu wakijua ukweli wataacha kupeleka sifa na kumwabudu huyu nguva ambaye ni malkia wa mbingu, ambaye ndiye huyu mama wa ukahaba anayegawa utajiri kwa Freemason na Illuminati na hao wanaopenda utajiri wa haraka haraka, ambaye ndiye huyu wasanii wengi, wafalme wengi ambao ni wafalme wa giza, ambao ni marais wamejiunga huko. Wengi wanamtolea sadaka za kupeleka nafsi za watu na kumuuzia nyota na kuuza vibali vya watu. Wengi wanauza maisha ya watu ili wapate utajiri kwa ajili ya kufurahisha hapa duniani, na wakifa wanakufa masikini na mwisho wanaenda motoni. Sasa basi, shetani amevamia lango la ndoa. Shetani amevamia lango la ndoa. Unakuta mtu anakwambia anampenda Yesu, sawa, lakini sasa wewe umempata Yesu wa kweli, kwa nini vita vinakuja malangoni? Yesu anasema mtachukiwa, mtatengwa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo inawezekana unapitia vita, wengine wanaume wamekasirika, wamechachamaa, mmenyang'anywa mpaka na simu, wengine mmenyang'anywa mpaka na funguo za gari. Naambiwa kama huyo Yesu wako ni mzuri akununulie gari, kwani gari lina faida gani mpaka uchague wewe kati yako na Yesu? Mtatikiswa sawa, lakini wewe angalia msalaba ulio mbele yako ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, atakushindia hivyo vita. Lakini zaidi ya yote, hapa Roho Mtakatifu ameniambia ongezea zaidi. Ukishaona unapitia vita, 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 vita vya kiroho katika lango la ndoa, na mwenza wako anakimbilia kuita mapadri, anakimbilia kuita sijui wazee wa kanisa, tambua kwamba umebeba kusudi kubwa ndani yako, kwa sababu anajua kupitia hao mapadri, kupitia hao wazee wa kanisa, wa lile kanisa wanaomwabudu sanamu, kwamba huenda kwa sababu na wao wanasema Yesu, huenda imani yako kwa kuwa ni ndogo utateteleka, utarudi nyuma. Neno la Mungu linasema aliyeshika jembe, aliyeanza kulima na akageuka nyuma, huyo amfai Yesu. Ni yule aliye na wokovu. Umeshika wokovu, umesafishwa, umekuwa taifa takatifu. Unapitia jaribu la ndoa, mume anakutisha kidogo, mke anakutisha kidogo, huko tayari kuacha wokovu kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Wengine mnatengwa kwenye familia, mmenuniwa, Mnatukanwa, mnadhihakiwa. Furahini, furahini, msihuzunike. Waombeeni ili na wao nuru na wokovu uwajilie, waache njia zao mbaya wamfuate Yesu. Waombeeni. Tena mnapoenda kuomba msiende na maombi ya malalamiko. Mungu hapendi maombi ya malalamiko. Unaweza ukaenda unalia mpaka machozi, lakini maombi yako ya malalamiko, Bwana tazama ameninyang'anya funguo ya gari, tazama ameninyang'anya sijui watoto, tazama amefanya. Hizo ni kelele mbele za Mungu. Nenda na hoja, Bwana tazama ninatengwa kwa ajili ya jina lako. Mungu naomba ingilia kati, naomba mkomboe na yeye, aache kuabudu sanamu, aache njia zake mbaya, Bwana akufuate wewe. Mimi nachotaka, mimi na nyumba yangu, wewe ndiye uwe Mungu wangu. Hayo ndio maombi Mungu anayataka. Usiende na vilio, Bwana kanipiga leo, Bwana kanivunja kiuno, angalia nachechemea. Hizo ni kelele mbele za Mungu. Mungu hapendi maombi ya manunguniko. Na wengine mnaenda, Bwana kwa nini asife? Ni heri umuue basi nibaki na watoto ili niweze kuwalea watoto katika misingi iliyo sahihi. Hati ya mashtaka ya mauaji unaandikiwa. Hati ya mashtaka ya mauaji unaandikiwa. Hati ya mashtaka ya mauaji unaandikiwa. Na mwisho wa siku unakuwa haujamsaidia yule, bali mmedondoka wote shimoni. Sasa basi, unapoona mwenza wako anaita mapadri, anaita si wazee wa kanisa, tambua kwamba ulichokibeba ndani yako kina thamani sana katika ulimwengu wa roho, wanakiona. Na ndio maana yeye kwa kuwa ameshindwa kukudondosha, anaenda kuomba mamlaka ambazo zinatumia vivuli vya dini kwamba nao ni watakatifu, huku kiongozi wao ndiye yule nabii wa uongo anayejulikana, ambaye muda si mrefu atajifunua duniani na kujifanya kwamba yeye ndiye Mungu, na watu ndio watasaga meno kwa kuwa unyakuo utakuwa tayari umeshanyakuliwa. Ndipo nakumbuka hata mimi kipindi nimepokea wokovu, vita ilichachamaa sana katika lango langu la ndoa. Nilijaribiwa sana kushawishika nimwache huyu Yesu, lakini nilisimama imara. Nilitishiwa kupelekwa mahakamani, lakini nilisimama imara. Nilitishiwa kununiwa, lakini nilisimama imara na Yesu. Nilikuwa nikiombea nyumba yangu imjue Bwana, imfuate Bwana. Hata familia yangu iliposimama na yenyewe kuwa kinyume na mimi, nilisema ninakwenda na wewe Yesu. Wewe ndiye Mungu niliyekuchagua, maana kwako ndiko kuna uzima wa milele. Nakumbuka niliambiwa huyo Yesu uliyempokea sio Yesu sahihi, sio Yesu wa kweli, muache, rudi kwa Waroma, huyu ndiyo Yesu wa kweli. Mimi nilichosema ni kwamba ninachojua kwamba kama nina Yesu ambaye sio wa kweli au ni Yesu ambaye mnayezani kwamba hafai, mimi ninachojua tu ni kwamba niliyembeba ni Mungu mwenye nguvu, niliyembeba ni Simba wa Yuda, niliyembeba ni Mungu aliyekufa pale msalabani, Mungu anayehubiriwa kwenye neno lake ambaye ni Biblia. Huyu ndiye Mungu ninayemshika, kwa kuwa huyu ndiye aliyeniokoa, huyu ndiye anayenipenda, huyu ndiye aliyekufa kwa ajili yangu pale msalabani Kalvari. Nitakwenda naye. Pamoja na kwamba nilitengwa na wote, sikuangalia hiyo. Bwana alinipa amani yake, amani, amani. Ndio maana unapopitia hiyo vita ya ndoa, vita ya familia, nyinyi mnaopitia, je, amani ya Bwana iko pamoja na wewe? Una amani au una hofu? Palipo na amani Yesu yupo, palipo na hofu Yesu hayupo. Ukiona unapita pamoja na hofu, Yesu atembei na wewe katika hilo jaribu. Jikague ni wapi ulikodondoka, rekebisha ili amani ya Bwana ikurudie na Bwana apate kibali cha kutembea pamoja na wewe kwenye hilo jaribu unalopita. Lakini pamoja na yote niliwaambia, hata kama wote mtanitenga, nachojua tu kwamba mtarudi na mtamfuata huyu Mungu. Lakini Bwana alivyo mzuri, aliwapiga na magonjwa, wenyewe walirudi wakaomba kuombewa, na toka hapo wakamkiri Yesu, wakampokea Yesu. Ndivyo Yesu alivyo. Sasa basi, niliitiwa mapadri mara mbili, walikuja kujaribu kunishawishi mara mbili tena, wakiniambia Yesu niliyempokea sio sahihi, nisivuke mipaka. Nilitishiwa vingi sana, lakini cha ajabu huyo padre anaongea na mimi pembeni anakunywa bia, ameweka chupa ya bia, maana Wajerumani mapadre wanakunywa sana bia. Anakunywa chupa ya bia, hana hata utulivu ndani yake.
Mimi nikiwa naongea naye hana utulivu. Mimi nina utulivu, nina amani, lakini yeye hana utulivu. Na Roho Mtakatifu aliniambia ni kwa sababu unapoongea naye kinywa chako kinatoa moto. Kwa hiyo ule moto unamuunguza, ndio maana hana utulivu. Anajua kwamba anachofanya ni nini. Anajua. Nilisimama imara na wokovu. Pamoja na kwamba mapadri walikuja mara mbili, na walipoona wameshindwa walituma mtu kujaribu kunishawishi ni kiasi gani cha pesa nipokee, nikubali, nipewe ili nimwache huyu Yesu na niache watu waishi maisha kama walivyozoea. Sasa cha kushangaza, mimi sigongi kila nyumba kuambia muokoke au kuwalazimisha watu au nimeshika bakora na wachapa watu viboko wampokee Yesu. Hapana. Mimi naomba tu nyumbani kipindi hicho. Sasa wao kwa nini wanapata hiyo tishio mpaka kuniambia kiasi gani cha pesa nichukue ili nimwache huyu Yesu, niambatane nao, niwaache watu waishi kama walivyozoea? Kwa hiyo mpaka hapo nikasema kumbe nimebeba cha thamani. Sikuwa najua kwa undani zaidi yale ambayo leo hii ndio nayafanya. Wengi wenu hatima zenu na nafsi zenu na magonjwa yenu na matatizo yenu yasingepona, huenda ningekuwa nimerudi nyuma. Huenda maisha yenu na nafsi zenu leo zingekuwa zimepotea. Sasa narudi nyuma. Unakuta wengine mnaitiwa na mapadri pia. Ukiona mpaka mapadri wamekujia, mwenza wako kaita mapadri, una hatima kubwa ndani yako. Una kitu kikubwa Mungu amekiweka ndani yako. Ulikuwa umefungwa, ulikuwa umefungwa. Ulikuwa ni kama mtumwa, sasa umefunguliwa. Ulikuwa gizani, sasa nuru imekuzukia. Usidondoshe hii nuru iliyokuzukia. Usidondoshe uokovu ulioupata. Usimdondoshe Yesu. Laiti mngejua muda uliobaki kwamba ni mchache Yesu anarudi, mngesimama imara. Ni kweli vita ni kali, ni kweli maneno ni makali, ni kweli mnaumizwa. Simameni imara, mshikeni Yesu. Mateso yenu ni ya muda mfupi, lakini furaha zenu ni za milele, kwa kuwa unyakuo umekaribia. Wengine mnaumizwa na watoto wenu. Ingieni magotini, watoleeni watoto wenu sadaka, mruhusuni Mungu kupitia lango la sadaka aingilie kati, apigane hiyo vita ya miungu kwa niaba yako. Mwachie Mungu atandikane na huyo Mungu feki. Na siku zote Mungu mwenye nguvu, Elishadai, mwamba wa kale, Alfa na Omega, Yehova Nisi, hajawahi kushindwa vita. Atakushindia, utashinda salama, ataokoa uzao wako, ataokoa ndugu zako, ataokoa mke wako, ataokoa mume wako, watakurudia wewe. Angalia, mimi nilipelekwa mpaka mahakamani baada ya kuona hizo njia zote wameshindwa. Ilibaki wiki moja ni saini talaka. Tena naambiwa ukiwa tayari hata leo ukimkana huyo Yesu wako, talaka hii inafutwa, kesi inafutwa. Nilisimama imara. Nilichojua ni kwamba niliyembeba ndani yangu hajawahi kushindwa. Na Bwana aliniambia kila majaribu unayopitia, mwangalie Ayubu, mwangalie Danieli, niangalie mimi, utavuka salama. Hivyo nakutia moyo na wewe, ni kweli unapitia majaribu, angalia msalaba, mwangalie Yesu unayetembea naye, shika imani yako, usimwache Yesu kwa ajili ya mwanaume. Mumeo au mkeo hana mbingu. Kama ni watoto wako wanakupa stress, wanakusumbua, watolee sadaka, waombee, nenda mbele za Mungu. Bwana, wewe ulisema waacheni watoto wote waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana, nimewaacha watoto wangu, pokea sadaka hii, naomba wakomboe. Kama walifungwa na lango la sadaka, Bwana wafungue, wakujie wewe. Fanya hivyo, Mungu ataingilia kati, atakomboa uzao wako. Wewe na uzao wako mtaingia ufalme wa mbinguni. Lakini sasa unakuta mwingine anatishiwa na mume au mke, anamuacha Yesu. Ni kama huyu alianza kulima akageuka nyuma. Yesu anasema humfai katika ufalme wake, maana hapendi vigeugeu, hapendi wale ambao huku anampenda shetani, huku anapenda Mungu, huku anapenda ya dunia hii, huku anampenda Mungu. Yesu anasema yule anayependa zaidi ya dunia hii atakosana na Mungu wake, na yule anayempenda zaidi Mungu ambaye anayeishi anampenda zaidi Yesu atakosana na ulimwengu, kwa kuwa ulimwengu huu hautampenda, kwa kuwa yeye si wa ulimwengu huu, bali ni wa ulimwengu ulio juu, ambao ni ufalme wa mbinguni. Msimuache Yesu kwa ajili ya mapito mnayoyapitia.
Huyo mumeo au mkeo mlikutana mna meno 32, asikufanye muache Yesu. Wengine mnapata vitisho kwenye nyumba zenu. Vumilieni, waombeeni, msiende mbele za Mungu na maombi ya malalamiko. Nendeni na hoja. Bwana anasema leteni hoja, hata sasa hamjaja bado. Leteni hoja, njooni tusemezane. Pelekeni hoja, sio malalamiko. Angalia Habakuki alikuwa tu analalamika analalamika, lakini alipopata maarifa alienda na hoja. Bwana wasamee, ni kweli wametenda dhambi, Bwana fanya hivi, na Mungu aliingilia kati. Mungu anataka makuhani wake, watumishi wake wafanye hivi. Juzi nilipokea haya maono. Mwindi ukiwa umeiva sana, yani umekomaa sana, mwindi mzuri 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 sana, mzuri, ni maono haya. Mwindi ni mzuri sana, umeshakomaa, uko tayari kukatwa, lakini pembeni kuna mihindi mingine na yenyewe ilikuwa mizuri kama hivi, lakini imeliwaliwa na wale wadudu wanaokula mahindi, wale weusi wengi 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 ndani wamekula kula yale mahindi, yamekatwa, yamedondoka chini, mengine yametupwa kwenye mashimo. Lakini huu mmoja mwindi ni mzuri, umesimama mzuri, haujatobolewa mzuri. Nikaambiwa waambie kanisa langu nyakuo umekaribia. Atakaposhuka kunyakua kanisa lake, atanyakua sampuli ya mihindi hii ambayo ni mizuri, haijavamiwa, haijachafuliwa, haijaingiwa wadudu. Ndio hawa waliotunza mavazi yao ya utakatifu. Hawa ndio watakaonyakuliwa. Nikafafanuliwa mfano huu zaidi juu ya haya mahindi, ilikuweje kuweje mpaka nao yalikuwa mazuri kama huu, na sasa yameingiwa wadudu, na sasa yameharibika, yako chini. Ni kwamba walianza na Yesu wokovu sawa, lakini wengi wao wakafuata mafundisho ya wapinga Kristo. Wengi wao kwa sababu ya mapito ya familia wakamfurahisha mume, wakafurahisha mke, wakamwacha Yesu, na mwisho wakakamatwa katika ulimwengu wa roho, wakadondoshwa kama hivi, mavazi yao yakachafuliwa, wakatoka ufalme wa giza wakaingia ufalme wa nuru. Ndio hawa mahindi yamekatwa. Ndio hawa ambao Yesu akija mtaishia kuliliana na kulalamikiana. Bila wewe, bila vitisho vyako, bila kunitishia kunipeleka mahakamani. Leo hii ningekuwa na mimi bado nina Yesu, ningenyakuliwa. Ni too late. Atakachokusaidia atakwambia tu nisamee mke wangu, lakini msamaha usaidii kwa kuwa bado utaenda motoni. Simameni imara, simameni imara. Nakumbuka mimi vita vyote vile wakati navipitia, ni neno moja tu Yesu alikuwa ananiambia, nitazame mimi, usiniache. Utakaponiacha shetani hata kuacha uishi. Utakaponiacha shetani hata kuacha uishi, kwa sababu anajua ipo siku utanirudia tena, utaendelea na utafanya kazi yangu. Kwa hiyo atakachofanya atakuondoa duniani. Kwa hiyo niliangalia maisha ya kuishi duniani, kuondolewa na kumrudia huyo shetani ambaye ni mdanganyifu, ni kama hawa watumishi wake wanaomtumikia wachawi waganga. Angalia mwisho wao, wanamtumikia sawa, wanatoa makafara sawa, wanaishi maisha ya shida kwa kumtumikia na kumnyenyekea huyo mpumbavu, na mwisho wa siku huyo shetani anawatesa, mwisho wa siku huyo shetani anawaangamiza, na mwisho wa siku anaenda motoni. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ndio maana neno la Mungu linasema walifanya kwa upumbavu, walifanya kwa ujinga, walifanya kwa kutokuelewa. Lakini leo hii wewe umepata maarifa, na ndio maana upo humu. Maarifa haya yakusaidie. Ni kweli tunawapenda waume zetu, tunawapenda wake zetu, lakini wasiwe sababu ya kukutenga na Yesu. Angalia wengine mmetolewa mpaka kwenye magrupu na waume zenu na wake zenu. Sasa mpaka hapo ukikaa chini unawaza, kwani grupu lina shida gani? Si ni shetani huyo yuko ndani yake. Usikose mbingu kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Yesu anarudi. Angalia wengi katika maono wameshaonyeshwa kwamba muda umekwisha, kanisa la Bwana linakaribiwa kunyakuliwa. Kanisa la Bwana linakaribiwa kunyakuliwa. Angalia yale mahindi yaliyokuwa yamedondoka. Mengi nikaambiwa ni watumishi wangu walikuwa na mimi sawa, lakini kwa sababu ya tamaa ya wivu, tamaa ya pesa, tamaa ya kujiinua, tamaa ya majivuno, wakachafua mavazi yao, wamekatwa. Usiwe mmojawapo. Someni sana neno la Mungu.
Fanyeni sana maombi, mkaribieni sana Yesu, mtafuteni sana Yesu, tunzeni mavazi yenu ya utakatifu, kimbieni dhambi kwa nguvu zenu zote. Lakini zaidi ya yote, pelekeni wengi kwa Bwana. Nilifurahi mtu alinitumia ujumbe jana, alienda kumtembelea mgonjwa na akamfanyia sala ya toba vizuri sana. Nilifurahi sana, nikamwambia endelea, leta wengi kwa Bwana. Hata nyinyi mlio ndani humu mmesalishwa sala ya toba, mnaishi maisha ya utakatifu tayari. Nyinyi ni askari wa Bwana, nendeni katika mashamba mkaanze kuvuna kondoo wa Bwana, waleteni kondoo wa Bwana kwa Bwana, salisheni sala ya toba, sio mpaka mtumishi peke yake. Hata nyinyi, as long as una Yesu ndani yako, umemkiri Yesu, msalishe mtu sala ya toba, okoeni, muda umekwisha. Bwana anataka wengi awanyakue. Usiwazibie wengine mlango wa wokovu kwa sababu ya kuto kumkiri Yesu, na wakati wewe ambaye ndiye njia yake, ndiye daraja lake la kumfikia Yesu, huko hapo na ufanye kazi yako kama askari wa Bwana. Tendeeni na mfanye kazi ya Bwana kikamilifu. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Bwana nakushukuru, nasema asante Mfalme. Mungu mwenye nguvu na kuinua juu Mfalme. Bwana, tazama mama huyu, tazama baba huyu, tazama vita vilivyoinuka katika lango lake la ndoa, lango la familia. Bwana, wewe ni Mungu unayekomboa. Bwana wangu na Mungu wangu, nakusiingilia kati, saidia ndoa hii, saidia ukoo huu, saidia familia hii Bwana. Natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, na nyamazisha hii vita, na nyamazisha huu moto uliowaka. Umewaka sawa, lakini nachojua kwamba wewe ni Mungu unayekomboa. Bwana, msaidie mama huyu, tazama amejeruhiwa moyo wake, huzuni imejaa sana, uchungu umejaa sana, amelia sana. Bwana, imetosha sasa, yatosha sasa. Msaidie mama huyu, nang'oa huo uchungu ndani yako, nang'oa hiyo hasira ndani yako. Wengine naona mmeandikiwa hati za mashtaka pamoja na majaribu mliokuwa mmeyapitia, mmefika, mmevuka mipaka, mmeanza kuhukumu, mmeanza kutukana, mmeanza kuishi vifo kwa waume zenu, vifo kwa wake zenu. Ni hati za mashtaka mmeandikiwa, mmeua, mmeua, mmeua. Bwana, nawaombea toba kila hati ya mashtaka iliyosimama kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao mpaka Bwana adui akapata nafasi ya kufungua mlango na kumtendesha dhambi. Bwana, namwombea toba. Nafuta hati zote za mashtaka, nafuta hati zote za hukumu, ninazifuta kwa damu yako ya thamani. Nachoma moto hayo makaratasi yote, hati zote nachoma moto, na hiyo mizani iliyosimama ninaiponda na nyundo ya Bwana na kuichoma moto na kuivunja vipande vipande, ninaiseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakomboa mioyo ya mama huyu, mioyo ya baba huyu, naachia amani yako Bwana ikatawale katika nyumba hii. Na kata kata hizo nira, na kata kata hizo pingu, na kata kata hizo kamba, na wafungua, na achilia uhuru Bwana, nafungua lango la wokovu katika nyumba hii Bwana, wakakurudie wewe Bwana. Mama huyu tazama moyo wake, baba huyu tazama moyo wake, anataka nyumba yake yote Bwana wakujue wewe, Bwana wakukimbilie wewe. Wewe ndiye uwe Mungu wa familia hii Bwana wangu na Mungu wangu, wewe upendi watu waende kuzimu. Bwana saidia mama huyu, imetosha sasa, amelia sana Bwana, naachia uponyaji katika moyo wake, nafuta uchungu, nang'oa hilo jeraha, nang'oa hiyo hasira, kila mapando ambayo baba hujayapanda nayang'oa ndani yake na kuyatupa kuzimu. Hata kwa baba huyu nayang'oa mapando hayo na kuyatupa kuzimu. Ninawafungua sasa, narudisha amani, ninaizima. Ewe vita, sikia neno la Bwana, naongea kama taifa takatifu, na kuzima na kukung'oa, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia familia hii, achia wamfuate Mungu anayeishi, achia wamfuate Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kurudisha amani, narudisha upendo. Ninamwona mwingine mumewe ameondoka kabisa, ameondoka kabisa. Bwana Yesu, natuma malaika, ninamkamata katika ulimwengu wa roho, ninamrudisha. Rudi kwa familia yako sasa, rudi kwa nyumba yako sasa. Ninaondoa huo uchungu, ninaondoa hiyo hasira, ninafuta maneno yote uliyetamka katika ulimwengu wa roho na kufunga, ninafuta kwa damu Yesu, na kata kata kamba hizo, navunja na kung'oa hiyo nira na kuitupa kuzimu na kufungua sasa. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rudia familia yako, nenda kamfuate Mungu anayeishi.
Ninamuona mwingine pia wanaishi nyumba moja, lakini mke analala chumba kingine. Rinderekapaserikandarabosorokondoropserikanda, mke analala chumba kingine. Bwana, ninarudisha. Ewe mama, rudi katika chumba hiki, ninakurudisha kwa mme wako. Nang'oa hiyo hasira, nang'oa hiyo vurugu, nang'oa hayo mapando ya giza, naachia iwe nuru katika ndoa yenu, iwe amani katika ndoa yenu. Nawarudisha na washikanisha mikono, wewe pamoja na uzao wako, pamoja na mume wako. Narudisha amani ya Bwana itawale sasa, mkaishi kwa amani. Nang'oa hiyo roho ya mtengano. Naona mwingine hati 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 hati, alitamka kifo kwa mke wake, alitamka kifo kwa mume wake. Bwana, naomba wasamehe, walifanya kwa sababu walikuwa na hasira. Nafuta hizo hati, nafuta hizo hukumu, nachoma moto, natupa kuzimu. Navua mavazi yote ya uovu na yachoma moto, natupa kuzimu. Bwana, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu sasa. Ninawaunganisha watu hawa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nafuta na kutengua huo mchoro wa talaka uliochorwa. Naona mwingine anatembea, lakini talaka iko pembeni yake, talaka iko pembeni yake. Nasema talaka ipo pembeni yake. Bwana, naikamata hii talaka, naiponda vipande vipande, naivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nachoma moto hiyo hati ya talaka, ninaichoma moto na kuitupa kuzimu. Naunganisha watu hawa, natengua hiyo hukumu ya talaka na kuifuta katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Narudisha upendo, amani na mshikamano, namshikanisha na mke wake na mume wake, nawarudisha pamoja, wakawe mwili mmoja Bwana, wakakuabudu na wewe ndio ukawe Mungu wao. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru. Naachia uponyaji, naachia afya na utulivu kwa watoto wao waliokengeuka wakaenda kwa miungu mingine. Napiga na kuvunja sanamu zilizoingia ndani ya miili yao, napiga na kuvunja kila giza iliyoingia ndani ya miili yao, naling'oa na kuliseta kuzimu. Ninawafungua watoto hawa, naachia utulivu, amani, upendo kwa wazazi wao, wamrudie wewe, wakurudie wewe Bwana. Sante Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.